Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Leo hii kwenye mdahalo wetu wa Afrika Mashariki, bila shaka tunataka kuzungumzia swala la upinzani barani Afrika. Kutoka taifa la Kenya tunayo mataifa jirani. Je, upinzani unaathiri vipi ustawi wa mataifa? Hapa tuko na mgeni wetu tayari amewasili, naye ni Daktari Peter Nthiga, ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi. Mimi ni Cecilia Wakesho, karibu sana mtazamaji. Bwana Peter Nthiga, ujambo?
Si jambo mimi.
Ehe.
Nashukuru kuwa hapa, asante.
Karibu. Kwa hivyo kwenye swali letu la kwanza, pengine nataka tuangalie jinsi upinzani ulivyo, lakini nataka tuanze na taifa la Uganda ambapo tuko na Bobi Wine ambaye amejitokeza machachari kweli kweli kumpinga rais wa sasa Yoweri Museveni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui kwa mtazamo wako, huenda kwenye siku za hivi karibuni tukaona dalili za hata kiongozi mpya ama uchaguzi kumchagua rais mpya baada ya Museveni kuongoza kwa zaidi ya miaka 30.
Kupata kiongozi mpya si jambo la debate. Hilo ni jambo ambalo liko njiani laja. Hatuwezi tukawa na kiongozi mmoja anaongoza miaka 100. Kwa njia moja ama nyingine, Museveni akimaliza wakati wake atang'atuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu matakwa ya mwananchi ni kwamba aongozwe vema, na kama yule kiongozi amemaliza jukumu lake na pia nguvu yake na maono yake imepitwa na wakati, basi kiongozi mwingine chipukizi lazima ajitokeze, na huyo atapewa nafasi na wananchi.
Pengine tunapoangalia jinsi taswira ilivyo kama vile mataifa hata Afrika Kusini, tunapo Sudan Kusini, tuna mataifa mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Sijui kama unaona ni kwa nini upinzani unakuja na nguvu kidogo, tunaweza shuhudia viongozi wapya.
Unakuja kwa nguvu, lakini kama venye nimeeleza ni zile hatua lazima zichukuliwe kwa somo jumla la uongozi, hasa upande wa leadership.
Naam.
Nimesema centralized government ambao inasukumwa nje na mfumo wa vyama vingi, ambao vinasukumwa nje na ugatuzi, ambao unasukumwa nje na ile haja ya kuwa na demokrasia. Tukienda kule kusini, Afrika Kusini kwa mfano, walipata uhuru wao 1994.
Naam.
Na baada ya kukaa kwa apartheid kwa miaka mingi, Mandela na viongozi wa siku zile wakawa na msisimuko, wakapinga ile serikali ya de Klerk na wale wabeberu wale Boers. Kwa hivyo walipochukua uongozi, kile kiliokoa South Africa ni kwa sababu Mheshimiwa Mandela, the former president, hakutaka kukaa zaidi kwa uongozi.
Naam.
Ukikuja ndugu yake hapa juu, Zimbabwe.
Zimbabwe.
Zimbabwe tukaona Dr. Robert Mugabe, mheshimiwa rais wa zamani wa Zimbabwe, naye pia alipendwa na watu wake kutoka miaka ya 1980 wakati walichukua uongozi wao kama nchi, lakini pia naye alikosea kwa sababu alikaa zaidi ya miaka 30. Kwa hivyo kidogo tukiangalia kwa Afrika kwa jumla, kuna ule mtindo wa viongozi kushikilia mamlaka na kukatalia hata ingawa wananchi wametosheka na uongozi wao. Naye kukafanyika nini? Vile kulifanyika kule, chama chake za ZANU PF na pia kushikana na wanajeshi.
Naam.
Wakasikia wakati umefika wa kumng'atua yule kiongozi wa Zimbabwe, pia aliondolewa. Kwa hivyo aliondolewa na nguvu mbili, nguvu ya chama na pia nguvu ya wanajeshi.
Tumeona kwamba licha ya kwamba Rais Paul Kagame ambaye ameongoza tangu enzi za mwaka 1994 wakati wa yale mauaji ya halaiki ama genocide, kidogo amesifiwa kwamba amekuza uchumi, lakini tumeona kwamba kumekuwa na msukumo baada ya yeye kukamata upinzani, ambapo tumeona kiongozi mkuu wa upinzani Diane Rwigara alipokamatwa mwaka uliopita.
Ndio. Yes.
Kutoka sasa kuna msukumo kwamba aweze kuachiliwa.
Ndio.
Sijui kwa mtazamo wako hii inamaanisha nini kwa taifa kama Rwanda?
Inamaanisha ni ishara, kwa kimombo tunaita societal stimuli. Ile ishara inayotokana na halaiki ya watu. Wale watu wanaongozwa na serikali wenyewe wanaonyesha ishara kwamba wakati umefika wa wewe kiongozi kung'atuka.
Naam.
Kwa hivyo na wakati wananchi wanaanza kuonyesha kwamba wanahitaji kiongozi mwingine, si kwa sababu yule kiongozi yuko ni mbaya, lakini wangetaka uongozi mbadala ili waweze kutekelezewa yale mambo ambayo haijatekelezwa. Kagame anapaswa achukue ile signal.
Naam.
Kwa uongozi na kwa utaalamu tunasema ni vyema kuondoka mamlakani wakati watu wanakupenda sana. Kama wewe ni mkurugenzi wa kampuni, ni vyema kuondoka mamlakani wakati kampuni ina perform the highest, ili kwamba Utaacha legacy nzuri Afrika nzima.
Naam.
Na sisi wataalamu tunaona kidogo pia Kagame kama vile ndugu yake mkubwa Museveni ameanza kushika ile line inaitwa red line ya kuoverstay his mandate.
Naam.
Ni vyema watu wa Afrika wajifundishe kupeana nafasi kwa uongozi kwa hiyo miaka yote. Ndio.
Na je, tukirudi hapa nchini Kenya, ni mojawapo ya taifa ambalo linashamiri sana barani Afrika, Afrika Mashariki vile vile. Lakini ilivyo sasa ni kama hatuna upinzani rasmi.
Ndio.
Inamaanisha nini?
Utakumbuka si jambo ngeni hili tuko nalo. Mwaka wa 1964, okay, kulikuwa na vyama viwili vikuu vikubwa wakati tulifanya uchaguzi mwezi wa tatu, mwezi wa nne 1963, ule uchaguzi ambao ulitupatia mamlaka ya kujitawala kama nchi.
Naam.
Kulikuwa na chama cha KANU na kulikuwa na chama cha KANDO. Sasa Mheshimiwa Jomo Kenyatta, rais wa prime minister wakati ule, alikuwa kiongozi wa chama cha KANU. Na 1964 Kenyatta Jomo alikandamiza upinzani sana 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 mpaka KANDO ikavuka ikajiunga na serikali. Kwa hivyo technically ikaua uongozi wa upinzani. Kilichofuatia mwaka wa 1965, Jaramogi Oginga Odinga aliunda chama cha KPU, Kenya People's Union, lakini hata hivyo mkono mzito sana ulikalia chama kile, hakikuweza kuzamili na hakikuweza kuleta upinzani hata ingawa nchi ilikuwa na katiba ya upinzani. 1966 watu walianza kuongea lugha ya kuondoa Senate na Senate watu ikaondolewa. Kenya mara moja ikarudi kwa centralized government. Sasa tukuja fast forward, ndio nimeleta hiyo historia ndio Wakenya waone hatuko mahali papya, tulikuwa hapo mbeleni. Kwa sasa hivi Mheshimiwa Raila Odinga alienda akasalimia Rais Uhuru Kenyatta, inaitwa Golden Handshake. Wakati huo ndio Kenya ilipoteza upinzani, kwa sababu upinzani ulianza kuongea lugha moja na serikali.
Naam.
Na hivi majuzi tumeona kule mbungeni wakati walikuwa wanajadili ile mswada wa rais kuhusu VAT ya mafuta, upinzani, serikali wanajiunga pamoja, wanaongea lugha moja. Kwa hivyo mwananchi anakuwa exposed, ana mtetezi kule bungeni. Ndio,
Mwisho pengine basi tukiangalia haya mataifa na upinzani wao na jinsi kama tulivyotaja, jinsi unavyojitokeza, kwa mfano kutoka Uganda, kutoka sasa Rwanda, tuingie Sudan Kusini, tuingie Afrika Kusini na hata Zimbabwe, taswira ni gani?
ndio, ndio. Taswira ni kwamba wakati umebadilika, tuko new times. Wakati wa viongozi kukandamiza wananchi na kukandamiza upinzani, wakati huo umepita. Nyakati hizi tuko ndani yake, mwananchi wa kawaida amekuwa informed, hasa ndani ya bara ya Afrika. Ukiangalia mfano Kenya, mwana Kenya wa kawaida ndiye amejitengenezea katiba, kwa hivyo tunaielewa kuliko pale mbeleni. So we are dealing with an informed citizenry. Kwa hivyo ni vyema viongozi wajue hivyo. Namba 2, msisimuko wa vyombo vya kijamii. Civil society imekuwa na uzito mwingi sana na inatetea haki za wananchi kuliko pale mbeleni. Pia kumekuwa na nafasi nyingine nzuri ya vyombo vya habari. Watangazaji na vyombo, kampuni zote za utangazaji zimepewa nafasi nzuri sana kuelekeza mambo, kukosoa serikali, kufisua ufisadi, kuleta habari ambazo asingejulikana pale mbeleni. Kwa hivyo kuna huo upanuzi wa democratic space hasa kwa media fraternity. Na pia the economy. Afrika kama jamii imekuwa sana kwa hali ya uchumi. Kwa sasa kama tunavyoongea hivi, Afrika inaongea sana kujiunga kama trade bloc, na tumeona nchi za ng'ambo zikiwa very much interested na what is happening in Africa. Tumeona wana China wakikuja, tumeona uongozi wa Uingereza huko hapa, uongozi wa magharibi ile tunaita Western Bloc wako hapa. Theresa May kiongozi wa United Kingdom alikuwa hapa siku nyingine.
Ni kweli.
Kwa hivyo mbona nchi ulimwengu mzima unakuwa na interest na Afrika? Ni kwa sababu Afrika iko na rasilimali, Afrika iko na watu wasomi, the human resource. Kwa hivyo taswira hasa ni nini? Africa is the next frontier kwa kuongoza uchumi wa ulimwengu mzima.
Naam, barabara kabisa.
Ndio.
Nafikiri tutakomea hapo kwa sasa.
Ndio.
Huyo amekuwa Daktari Peter Nthiga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi, bila shaka akifafanua swala nzima la upinzani barani Afrika, hapa nchini Kenya, na vile vile tuko na mataifa mengi jirani.
Ambaye upinzani wake unaathirika pakubwa. Je, utaathiri vipi ustawi? Mimi ni Cecilia Wakesho, kwa sasa sina la ziada na kurudisha kwako.